Yes, bana, dakika 90 katika uwanja wa Manungu huko Turiani mkoani Morogoro zimeweza kumalizika, ambapo Mtibwa Sukari wameilazimisha sare Simba Sports Club, na hiyo ni kutokana na matokeo ya bila kufungana, yani bila kwa bila, na kila timu zikaweza kugawana alama moja baada ya dakika 90 kumalizika. Ni ukiangalia kwenye mechi hiyo ilikuwa ni tunasema ni mechi ambayo ilikosa ufundi kutokana na aina ya uwanja uliokuwepo, lakini baada ya kumalizika kwa mchezo, afisa habari wa Simba Ahmed Ally kupitia kurasa wake wa Facebook na Instagram ameweza kuposti kwamba sio tulichotarajia, lakini pointi moja sio haba, tunasonga mbele, akitanabaisha kwamba matokeo ya sare sio kwamba ambayo Simba walitarajia, pengine walitarajia kupata alama tatu ama ushindi katika mchezo huo mbele ya Mtibwa Sukari, lakini pia baada ya kuzikosa alama tatu, pointi moja sio haba, sio sawa na kupoteza, kwa sababu ukipoteza ina maana hupati alama yoyote hata moja. Kwa hiyo kwake ameona alama moja sio haba, na Simba Sports Club sasa inasonga mbele katika michezo mingine inayofuata ya ligi kuu soka Tanzania Bara. Ukitizama katika mchezo unaofuata, Simba anakwenda kule mkoani Kagera kucheza mchezo wa kiporo ambao uliahirishwa kutokana na changamoto ile ya wachezaji wa Simba kukutwa na mafua na mchezo ukapelekea kuahirishwa. Ilisemekana zaidi ya nusu ya kikosi cha Simba pamoja na makocha walikutwa na mafua, na hiyo ikawa ni changamoto na mchezo kaahirishwa. Kwa hiyo mchezo huo utachezwa siku ya tarehe 26 ikiwa ni Jumatano ya wiki hiyo inayokuja, tarehe 26 mwezi huu wa kwanza mwaka 2022. Kisha baada ya hapo atakuja kucheza mchezo mwingine wa kombe la Azam Sports Federation, na baadaye michezo mingine itaendelea ikiwemo February. Tunajua Simba ana ratiba ya kucheza ile hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika inatarajiwa kuanza katika ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF Confederation Cup inatakiwa kuanza mnamo Februari ya 13 nafikiri ule mchaka mchaka utaweza kuanza. Kwa hivyo ratiba inayokuja kwa upande wa Simba is very tight. Ukiangalia mchezo huo wa kiporo wanaenda kumalizia, lakini pia wakirejea Dar es Salaam watacheza mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup, alafu tarehe 13 wataanza mchezo wa kwanza hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, alafu baada ya kila siku saba kutakuwa na mchezo mwingine. Kwa hiyo tarehe 20 February pia watakuwa na mchezo, alafu pia tarehe 27 watakuwa na mchezo. Baada ya hapo kutakuwa na mapumziko kama ya majuma mawili, alafu tena watakuwa na mchezo mwingine wa kombe la shirikisho. Kwa hiyo ratiba ya Simba kuanzia mwezi February is very tight, na nafikiri kikosi pamoja na benchi la ufundi na viongozi wanajipanga kutokana na ratiba hiyo. Tuachane na hiyo, tuangalie dakika 90 ambazo zimepigwa kule Manungu mkoani Morogoro. Ukitizama ni mchezo ambao tactically hatuna la kuzungumzia, yani hauwezi ukazungumza ufundi katika mchezo huo kwa sababu hakuna chochote cha kiufundi ambacho kimeonekana, na hiyo ni kutokana na hali ya uwanja wenyewe, uwanja wa Manungu jinsi ambavyo ulikuwa umeonekana haikujaa maji na sehemu ambazo zilikuwa na kama vidimbwi hivi ambavyo mpira ulikuwa hauwezi kutembea kutokana na maji ambayo yalikuwa yamejaa kutokana na mvua ambayo imenyesha huko mkoani Morogoro. Lakini pia hiyo ikapelekea sasa walimu kuangalia na aina tu ya uchezaji ambayo inaweza ikawa suitable kutokana na mazingira, kwa sababu basically kile ambacho kiliandaliwa kwenye makaratasi na mwalimu Pablo Franco Martin au na mwalimu Salum Mayanga wa Mtibwa Sukari hakiwe apply, yani hakiwezi kuwa applied kutokana na mazingira ya uwanja. Kwa hiyo the best way ni kuangalia kucheza kutokana na scenario jinsi ilivyo ya uwanja, na ndo kitu ambacho tumeweza kukiona. Ukiangalia mwalimu Pablo alianza na twin strikers MK14 pamoja na Chris Kope Mugalu katika kipindi cha kwanza, lakini katika eneo la midfield tumeona kukosekana kwa Jonas Gerald Mkude kulitoa nafasi kwa Mzamiru Yassin kucheza na Sadio Kanouté, lakini pia alitengeneza partnership na nyota wengine kama Hassan Dilunga HD pamoja na kina Pape Ousmane Sakho na nyota wengine ambao walikuwa wameanza kikosini, kitu ambacho kilikuwa kinajaribu kufanya domination katika eneo la kati kutokana na mwalimu kujaza viungo wengi. Lakini baadaye baada ya kipindi cha kwanza kumalizika, mwalimu aliona hiyo plani yake haifanyi kazi, kwa sababu ukijaza viungo wengi na maana unataka kufanya possession ya mpira, alafu aina ya uwanja ilikuwa hairuhusu mchezaji ama timu kuweza kufanya possession kutokana na mazingira yalivyo. Yaani hauwezi ukapiga pasi 4 5 bila kukosea kutokana na mazingira ya uwanja yalivyo. Kwa hiyo Akaamua kumpumzisha Chris Kope Mugalu na akaingia nafasi yake Bernard Morrison, lakini pia akampumzisha Hassan Dilunga HD na nafasi yake ikachukuliwa na Chama Clatous akicheza mchezo wake wa kwanza baada ya kurejea kunako kikosi cha klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam katika dirisha la usajili ambalo lilifanyika mwezi Januari. Kwa hiyo hapo tukaona Simba wakipush team zaidi katika kipindi cha pili, na pengine kipindi cha pili walitengeneza hatari zaidi kuliko ambavyo kipindi cha kwanza kilikuwepo. Kwa nini? Kwa sababu mwalimu aligundua kwamba kucheza possession game haitawasaidia Simba, bali kujaribu ku create chances inaweza ikawasaidia Simba out of possession. Kwa hiyo walijaribu kucheza na kina Shomari ambao walikuwa wanapanda, lakini pia baadaye alimuingiza Zimbwe Junior ambaye leo alianzia bench kutokana na Gadiel Michael Kamagi kuweza kuanza kikosini, na kisha akajaribu kucheza aina hiyo ya game plan. Lakini katika eneo la kujilinda la Mtibwa Sugar walionekana kujizatiti zaidi, uwepo wa Abdi Banda pamoja na Ibrahim Ame ambao hawa wote kwa pamoja ni wachezaji wa zamani wa Simba, waliweza kuonesha ile strength hasa ya kucheza mipira ya juu, kwa sababu leo kama nilivyokuambia hapo mapema kwamba mipira ya chini ilikuwa haipiti, haitembei kwa asilimia hizo ambazo ilikuwa inatarajiwa kutembea. Kwa hiyo the only way ni kujaribu kucheza mipira ya juu, na Abdi Banda aliweza kushinda bato hiyo kwa sababu ni mrefu, lakini pia ana ile physical strength, ana uwezo ule wa kimwili, ana utimamu vizuri wa mwili. Kwa hiyo aliweza kupambana na Chris Mugalu, lakini pia Mugalu alivyotolewa aliweza kupambana vyema na MK14. Kwa hiyo bato ya juu ikaweza kumalizika, ile bato ya aerial balls ikaweza kumalizikia katika mwili wa Abdi Banda ambaye alionekana kucheza mipira mingi sana pamoja na Ibrahim Ame wakiwa ni mabeki wakati wa Mtibwa Sugar. The otherwise mipira mingine yote ambayo na nafasi nyingine ambazo Simba walijaribu kuzicreate zilikuwa ni nafasi ambazo hazikutokana na mipira ya juu. Kwa mfano, kuna baadhi ya nafasi Pape Ousmane Sakho tuliona akijaribu kudribble, lakini kuna kidimbwi fulani kilikuwa hivi kwenye goli ambalo Mtibwa Sugar walikuwa wanachezea upande wa kipindi cha pili. Ilikuwa ni changamoto kwa Pape kwa sababu kuna mipira kama miwili ama mitatu hivi ilimkataa Pape Ousmane Sakho kutokana na kidimbwi kile. Kwa hiyo at the end of the day mchezo ukamalizika kwa staili hiyo, na Simba sasa amejikusanyia alama moja katika mchezo huo pamoja na Mtibwa pia akijikusanyia alama moja, na hii inakuwa ni sare ya 4 Simba Sports Club anaishona msimu huu, tunaweza kusema hivyo, baada ya sare dhidi ya Biashara United, ikaja sare nyingine dhidi ya Coastal Union Wagosi wa Ndima, sare na Young Africans, na hivi sasa inakuja sare hii ambayo wanaishona mbele ya Mtibwa Sugar. Lakini katika michezo hiyo mingine, mchezo mmoja walipokea kipigo mchezo uliopita dhidi ya Mbeya City, na michezo 8 mingine wameweza kupata alama 3. Nipe comment yako, unauzungumziaje mchezo huu baina ya Mtibwa Sugar pamoja na Simba Sports Club?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.